Sala basi maamuma aketi msikitini asisimame Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa Tanzania.
mpaka.
Misikiti inakuwa na fujo, misikiti
Mbele
imamu anasutwa.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tumekutana tena katika kipindi chetu cha kukumbushana mambo ya dini yetu. Leo insha Allah, akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakumbushana jambo lingine. Leo insha Allah tutazungumzia ahkamu tayammum, hukumu mbalimbali ambazo zinahusiana na kutayammam. Katika vipindi vilivyotangulia Waislamu tulikumbushana udhu. Asa idha fuqida alma, ikiwa maji yatakosekana, Muislamu hamna kusali, utakaa bila kusali mpaka baada ya siku mbili, baada ya siku tatu, baada ya wiki maji yakipatikana ndio usali? Hapana. Dini yetu ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya mambo ambayo ameyaweka. Ikiwa kitu fulani kitakosekana, basi kuna kingine kinakuwa ni badala ya kile kilichokosekana. Kwa katika Uislamu, ikiwa maji yatakosekana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kuna kitu kinaitwa tayammum. Kutayammam, nini maana ya kutayammam? Mtu atatayammam vipi? Na ni masharti gani ambayo yakikamilika kwa mtu anaruhusiwa kutayammam? Haya ni mambo ambayo tutaelezana ndugu zangu katika imani katika darasa letu la leo. Jambo la kutayammam ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja ndani ya Qur'ani. Ukiangalia katika surati Maida aya ya 6, sura ya 5 aya ya 6, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja tayammum. Aya ndefu Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'baini wa in kuntum junuba fatahharu wa in kuntum marda aw ala safari aw jaa ahadun minkum min algha'ith aw lamastumun nisa falam tajidu ma'a fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Hii ni surati Maida aya 6. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii ameanza na vile vipengele vya udhu kama tulivyotaja katika vipindi vilivyotangulia. Hii aya imekusanya mambo mengi. Kuna mambo ya kutawadha na kuna mambo ya kutayamamu. Ikiwa mtu amekosa maji, Mungu anasema fa in lam tajidu maa falam tajidu maa, ikiwa sasa maji yamekosekana, fatayammamu, ndio watu watayamam. Nini maana ya kutayamam ndugu zangu katika imani? Atayamam katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kukusudia. Mtu kukusudia kufanya kitu. Ni kama hija. Hija maana yake katika lugha alqasd ni kukusudia. Na vile vile tayammam katika lugha ni kukusudia, alqasd. Lakini tayammam katika sheria, upande wa wanachuoni wa sheria, ambayo ndiyo maana ambayo tunakusudia katika kipindi chetu cha leo, ni kupaka uso na vitanga viwili vya mikono, kupaka udongo au mchanga katika namna maalum ambayo ameifundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo ambayo ni haswa kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba utitu khamsa lam yutahunna ahadun qabli, nilipewa mambo matano. Haya mambo matano hakuna nabii hata mmoja alipewa kabla yangu. Katika mambo hayo anasema nusurtu birrubi masirati shahri, mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo niliyopewa na ummati wangu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawakupewa ummati uliotangulia, ni kwamba ikiwa kwamba Waislamu wanataka kupigana vita na makafiri, basi wale makafiri wanakuwa na hofu kabla Waislamu hawajawafikia wale makafiri kwa muda wa mwezi mzima, makafiri wanakuwa na hofu. Vile vile akataja ile mambo mpaka akasema kwamba wajuilat liya al-ardhu masjidan wa tahura, na ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ni tahir. Kwa maana sehemu yoyote ile muda wa sala umefika, mtu unasali, unaangalia muda, adhuhuri imefika, basi sali. Sio lazima uende msikitini. Tofauti na nyumati zilizotangulia, ilikuwa muda wa sala ukifika mtu haruhusiwi kusali sehemu nyingine mpaka aende kusali ile ile sehemu maalum. Lakini katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, unasafiri, umefika sehemu, umefika jangwani, umefika mkoa fulani, umefika kijiji fulani, umefika wilaya fulani, muda wa sala umefika, unaingia unasali. Umefika msikiti fulani, unaingia unasali. Na vile vile akajalia kwamba ardhi hii ni tahara. Mtu akikosa maji anatumia ardhi. Namna gani unatumia ardhi? Ni kwamba Muislamu umefika sehemu hakuna maji, hakuna maji, umetafuta maji, kijiji kizima hawana maji, hakuna mto, hakuna ziwa, hakuna bwawa, hakuna bahari, hamna maji, na muda wa sala ndio wewe unafika. Jitihada zote za kutafuta maji umezifanya, maji hamna, lakini kuna mchanga, kuna udongo safi, unatayamam. Namna ya kutayamam ni vipi? Unapiga kwenye ule mchanga, una hivi vitanga vyako unavipiga chini mara moja. Ukishapiga mara moja, alafu unaviinua, alafu unapuliza. Ukishapuliza, halafu unapaka usoni. Ukishamaliza kupaka usoni, hiki kitanga cha mkono wa kulia unafanya hivi, na hiki kitanga cha mkono wa kushoto unafanya hivi. Hapo umeshakuwa na udhu. Allahu akbar. Angalia wepesi wa dini ya Kiislamu ndugu zangu katika imani. Hamna uzito. Hivi ndivyo kutayamam alivyoeleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, na akafafanua na akafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivi. Unapiga mara moja, ukishapiga unapuliza, alafu unaosha uso, alafu unafanya hivi, basi umemaliza. Sio tu unaosha mkono, madhehebu mengi unaonyesha eti mkono mzima hivi. Hapana, dini yetu ni nyepesi, unafanya hivi tu basi. Huku ndiko kutayamam. Na katika hadithi ya Ammar ibn Yasir radhiallahu anhuma, siku moja alitumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika ile sehemu, Ammar akajiotelea. Anaamka asubuhi hivi, anakuta kisha jaribu, akijiangalia sehemu za siri, kisha jaribu maji maji, manii yametoka. Namna gani atasali? Ammar anasema fatamarratu fi turabi. Ammar ikabidi ajivuruge vuruge ndani ya mchanga. Kama kuna baadhi ya wadudu huwa wanajivuruga kwenye mchanga, anaingia kwenye mchanga, yaani anajimwagia mchanga mwili mzima. Ndio Ammar akafanya hivyo, yaani mwili mzima, kichwani, wapi, ikawa ni mchanga mtupu, kachafuka vibaya. Halafu ndio akasali. Aliporudi Madina akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo ambalo limemtokea. Mtume alichofanya alimwambia aje, akasema adhabta nafsaka, Mbona umejisumbua Ammari, umeiadhibu nafsi yako, umejichafua. Innama kana yakfika an taqula hakadha, ilikuwa inakutosha ufanye hivi. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akapiga chini. Alipopiga chini akapuliza, alafu akapaka usoni na akafanya hivi. Basi huku ndiko kutayamam kulikopokelewa kisheria kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ni hadithi ambayo ni sahihi. Lakini kuna hadithi nyingine ambayo imepokelewa kwamba ni kupiga darbatani, kwa maana unapiga, ushapiga, unapuliza, alafu unapaka tena, unapiga, unapuliza, alafu unafanya hivi. Lakini ni hadithi ambayo sio sahihi, ni hadithi ambayo ni dhaifu. Hadithi ambayo ni sahihi, ambayo haina shaka ndani yake, ni hadithi ya Ammar bin Yasir radhiyallahu anhuma, ni kupiga mara moja. Atayammumu darba walaysa bidarbataini, unapiga mara moja halafu unapuliza, halafu unapaka usoni na kwenye ganja la mkono wa kulia na ganja la mkono wa kushoto. Hapo nakuwa umemaliza kutayamam. Sasa sababu zinazopelekea mtu atayamam ni zipi? Kuna mambo mengi ambayo yakijitokeza mtu unatayamam. Jambo la kwanza, idha udima alma, maji yakikosekana mtu anatayamam. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika surati Maida aya 6, falam tajidu maa fatayammamu sa'idan tayyiba, maji yamekosekana watu watayamam mchanga. Na namna ya kutayamam kama tulivyoonyesha. Hili ni jambo la kwanza, likipatikana mtu anatayamam. Jambo la pili, idha kana ma'ahu ma yahtaju lishurbi wa tabkhu, ikiwa mtu yupo na maji lakini haya maji alionayo anayahitaji kunywa, yani ni maji yake ya kunywa na ni maji ya kupikia. Ikiwa atatawadha atakosa maji ya kunywa, ikiwa atatawadha atakosa maji ya kupikia. Angalia Uislamu haukwambii eti utawadhe ukose maji ya kunywa, utawadhe ukose maji ya kupikia. Hapana. Ikiwa maji ni machache, ni maji yako ya kunywa, ni maji yako ya kupikia, wewe unatayamam. Allahu akbar. Angalia wepesi wa dini yetu ya Kiislamu, ndugu zangu katika imani, usijisumbui. Sasa haya maji nilionayo nikitawadha nitakosa maji ya kunywa, nikipikia nitakosa maji, nikitawadha nitakosa maji ya kunywa, haya maji nikiyapikia nitakosa maji ya kutawadha. Sheria inakuamrisha ya kwamba ikiwa ni maji ya kunywa, ikiwa ni maji ya kupikia, wewe usitawadhi, wewe tayamam. Hili ni jambo la pili linalopelekea mtu kutayamam. Jambo la tatu, idha khafa biistimali almaa bidhararin fi badanihi bimaradhin au taakhara bur'u, ikiwa mtu ni mgonjwa akitawadha ugonjwa utazidi kutokana na yale maji, au akitawadha yale maradhi yatakawia kupona, kama ni donda litakawia kupona, wewe hamna haja kutawadha, tayammam. Allahu akbar. Tayammam, usijisumbui. Angalia wepesi. Ad-dinu yusr, dini yetu ni nyepesi ndugu zangu katika imani. Mtu ambaye akifanya tashdidi, akiweka uzito katika dini, dini itamshinda. Watu ambao dini inawashinda, watu wanajilazimisha kufanya vitu vizito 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 vizito, baadaye anasema kwa kweli dini ni nzito. Hapana, dini yetu ni nyepesi ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu. Unaumwa, ukitumia maji ukitawadha ugonjwa utazidi, hauruhusiwi kutawadha. Unaumwa, ukitumia maji hili donda ulilonalo litakawia kupona, hamna kutawadha, wewe unatayamam. Jambo lingine ambalo ni sababu ya kutayamam, idha ajaza an istimali alma limaradhin la yastati minhu alharaka walaysa indahu man yuwadhi'uhu wa khafa khuruj alwaqti. Hili jambo la nne, ikiwa mtu ni mgonjwa lakini ugonjwa alionao akitumia maji, haya maji hayamdhuru, wala haya maji sio sababu ya donda kukawia kupona au kuchelewa kupona, hapana. Lakini maradhi alionayo ni yale maradhi hawezi yakatikisika, yani yeye amekaa tu sehemu moja tu na hakuna mtu wa kumletea maji akamtawadhisha.
Huyo anaruhusiwa kutayamam. Mtu ni mgonjwa, ugonjwa alionao ni ule ugonjwa wa kukaa sehemu moja. Yaani mfano mtu labda amepooza, mtu kaumwa ana kiharusi, sasa yeye amekaa tu sehemu moja tu. Sasa huyu akitawadha haya maji hayamdhuru, haya maji sio sababu eti maradhi haya yatakawia kupona, hapana. Lakini huyu amekosa mtu wa kumletea yale maji. Sasa huyu anaruhusiwa kutayamam pale pale, na akihofia muda kuondoka wa sala, huyu anatayamam. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, idha khafa bardan biistimali lma walam yajid ma yusakhinuhu bih tayammama wasalla. Ikiwa mtu amesafiri, maanake kuna baadhi ya mikoa, kuna baadhi ya nchi baridi inakuwa ni kali asubuhi, au wakati mwingine hata magharibi inaingia, basi maji yanakuwa na baridi sana, maji yanakuwa na baridi ya hatari katika baadhi ya mikoa, mfano kwa Tanzania Arusha, au kwa sehemu za Tanga kule, sehemu za Lushoto na sehemu nyingine, baridi inakuwa ni kali. Kwa mtu kama huyu akitawadha anahofia ile baridi, yale maji baridi yake inakuwa ni kali, na hali ile sehemu hapana, anakuwa na wasiwasi kwamba mimi nikitawadha haya maji inawezekana nikafikwa na maradhi. Huyu haruhusiwi kutawadha. Na huyu mtu sio kwamba eti na jiko la kupasha maji hana, huyu anaruhusiwa kutayamam ikiwa atahofia baridi kali akitumia yale maji. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba katika surati Nisa aya 29, wala taqtulu anfusakum, msiziue nafsi zenu. Kwa maana lazima mimi nitawadhe tu hata kama maji yana baridi. Hapana, hairuhusiwi Muislamu kufanya kitu ambacho kina madhara. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi na Hasan, la darara wala dirara. Wewe Muislamu haifai kufanya kitu ambacho kitakuletea madhara, wala Muislamu haifai kufanya kitu ambacho kitamletea madhara Muislamu mwenzako au mwanadamu mwenzako. Wapo Waislamu ambao wanatumia sigara, mtu anavuta fegi, anavuta dukhan, sigara. Waislamu, ittafaqa alulama min almuslimina wa ghairu almuslimina, wamekubaliana almuasirina, wanachuoni wa zama tulizonazo, wanachuoni Waislamu na makafiri, sio Waislamu peke yake, Waislamu pamoja na makafiri wamekubaliana ya kwamba sigara ina madhara. Kwa nini Muislamu unatumia kitu ambacho kinakuletea madhara? Na sigara Waislamu sio eti makruhu, eti ni karaha, mtu ukitaka unafanya, ukitaka unaacha. Hapana, ni haramu Waislamu, inadhuru. Kitu chenye madhara ni makosa Muislamu kutumia. La dharara wala dirara, haifai Muislamu kutumia kitu ambacho kitakudhuru. Sigara inadhuru Waislamu. Madaktari ulimwengu mzima wamekubaliana ya kwamba sigara inadhuru. Na laiti mwanadamu akiona namna sigara inavyotengenezwa mpaka kukamilika kuwa sigara hivi, hawezi akatumia sigara. Sumu ambazo zinawekwa ndani ya sigara, hawezi akatumia sigara. Alafu angalia namna anavyokula ule moshi, namna kazi ambayo ule moshi unaenda kufanya tumboni. Angalia vitu ndani ya tumbo vinavyoharibika, maini yanavyoharibika, mapafu yanavyoharibika, moyo ule msukumo wa damu namna unavyokwenda. Mtu hawezi akavuta sigara, hawezi kabisa akatumia sigara. Afu muangalie mvuta sigara ukiwa mbele yake akitoa harufu mbaya. Afadhali yai ambalo limeshaharibika, yai vinza, afadhali harufu yake kuliko harufu ya mvuta sigara. Angalia mdomo mvuta sigara, mdomo umeshakuwa na kutu, mdomo umeshakuwa na rangi sita, mdomo mmoja rangi sita, kila jino lina rangi yake. Angalia mdomo, meno ya mvuta sigara, utafikiri amepigwa na radi.
Rafiki yangu mmoja ananiambia mvuta sigara ikiwa mvua inaanza kunyesha, ukimwangalia hapa nyuma mgongoni hapa utaona moshi unatoka, alafu anatoa harufu mbaya sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muislam, nakuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu, ikiwa ni mpenzi wa sigara, acha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sigara ina madhara ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kitu ambacho kina madhara haifai muislamu kukitumia. Kwa hiyo ikiwa mtu atahofia haya maji baridi kali itanidhuru, hauruhusiwi kutumia maji. Uislamu haukulazimishi. Mwenyezi Mungu anasema wala taqtulu anfusakum, mtu asifanye jambo ambalo itakuwa ni sababu ya kuiangamiza nafsi yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ndio mambo ambayo yanaruhusiwa mtu kuyafanya. Akifikwa na moja kati ya mambo ambayo tumetaja, inapelekea atayamam. Na namna ya kutayamam kama tulivyosema, unapiga chini, na kupiga sio vidole unavifanya hivi, hapana, nitakiwa hivyo mufarraja, yani vidole uviachanishe, afu ndio unapiga. Ukishapiga alafu unaviondoa, unavinyanyua, unapuliza, alafu unapaka usoni, alafu unamalizia kwenye kitanga cha mkono wa kulia na unamalizia na kwenye kitanga cha mkono wa kushoto. Na wala sio eti ukishapiga alafu unapaka huko, hapana, sio katika mafunzo, ni hapa na hivi. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mambo gani ambayo yanabatilisha tayammum? Kwa hiyo tayammum inabatilika kufanya baadhi ya mambo. Katika mambo ambayo ikiwa mtu ameisha tayammum, mtu akisha tayammum anakuwa na udhu kama mtu ambaye ametawadha na maji. Sasa udhu wa tayammum unatenguka mtu akifanya yale mambo ambayo yanatengua udhu ule wa maji. Mtu akijamba, udhu wa tayammum unatenguka. Mtu akienda haja ndogo, udhu wa tayammum unatenguka. Mtu haja kubwa unatenguka, au kukutana na mke wake, udhu unatenguka. Kwa hiyo tayammum inabatilika kufanya yale mambo ambayo yanabatilisha udhu ule wa kutawadha. Tofauti na hapo ni kwamba udhu upo. Ikiwa mfano mtu amekosa maji akatayamamu wakati wa magharibi na akasali na ule udhu, alafu wakati waisha huu ulipofika, huyo ambaye ametayamamu wakati magharibi, ule udhu bado upo, ameuchunga. Sasa maji yakapatikana, ni kwamba anaruhusiwa kusali na ule ule udhu wa magharibi. Kwa hiyo udhu wa tayammum unatenguka kama udhu wa maji unavyotenguka. Vile vile mambo ambayo yanabatilisha tayammum, mambo ambayo yakipatikana hakuna kutayammum. Mtu alitayammum kwa sababu ya kukosa maji. Sasa ikiwa maji yamepatikana, mambo ya tayammum tena hakuna. Sio hivi maji yapo, ngoja mimi sitawadhi, mimi na tayammum. Hapana. Ikiwa mtu ametayamam ni kwa sababu ya kukosa maji. Sasa maji yameshapatikana, mtu anaruhusiwa kutawadha na maji, anaachana na tayammum. Lakini kama maji hakuna, kama tulivyotangulia kusema, mtu huyu inaruhusiwa anatayamam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ndio mambo ambayo mwanadamu anaruhusiwa kufanya. Sasa ikiwa mtu atakosa maji na akakosa mchanga wa kutayamam, huyu atafanya vipi? Wanasema wanachuoni ya kwamba fattaqullaha mastata'tum, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Taghabun aya 16 kwamba mcheni Mwenyezi Mungu, muokopeni Mwenyezi Mungu namna mnavyoweza. Sasa ikiwa maji yamekosekana na mchanga ule wa kutayamam hakuna, hamna kusali? Hapana, ni lazima usali. Utasali vipi? Utasali katika hali ulionayo, unasali hivyo hivyo.
Sababu inawezekana mtu akajiuliza, sawa, inawezekana maji yakakosekana, sasa na mchanga utakosekana, wewe uko wapi? Kwamba inawezekana mtu labda ni mfungwa, amefungwa kwenye jela ambayo hakuna maji, kwenye jela ambayo hakuna mchanga, yani imetengeneza kiajabu ajabu, na muda wa sala umefika. Wewe utasali ukiwa katika hali yako, unasali kwenye hali hiyo hiyo. Fattaqullaha mastata'tum, kwa hiyo muogope Mwenyezi Mungu kadri ya hali ilivyo. Ndio wanasema wanachuoni, hii ni swala ya faqidu taharaini, yani mtu ambaye anasali amekosa tahara mbili, udhu wa maji amekosa, udhu wa tayammamu amekosa. Wakati tupo darasani Saudi Arabia, katika kitengo cha usulu din, alitufundisha mwanachuoni mmoja wa Misri. Tulipofika kwenye masala ya mtu ambaye amekosa tahara mbili, hamna maji wala hamna mchanga wa kutayamam, namna gani atasali? Akasema kwamba udhu wa mtu ambaye amekosa maji na amekosa mchanga, sala yake ni tofauti na sala ya mtu ambaye ametayamam au ametawadha kwa kutumia maji. Akasema kwamba huyu mtu wakati wa kusali akisema Allahu Akbar, akisoma alhamdu, akifika ghairi maghdubi alaihim waladdallin, amin, hamna kusoma sura nyingine, anafika na rukuu. Na kwenye rukuu subhana rabbil azim ni mara moja, sema Allah liman hamida rabbana lakal hamdu ni mara moja, akaenda sijida subhana rabbil ala ni mara moja. Yale maneno ya sala anakuwa anasema mara moja mara moja. Hii ni sala yule mtu ambaye amekosa tahara mbili, ninatakiwa atulie katika sala yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo Muislamu anavyotayamam ikiwa amekosa maji, na ndio masharti ambayo yanapelekea mtu kutayamam. Na ikiwa haya masharti yamekosekana, basi mtu anatawadha kwa maji. Kama hawezi kutumia maji, basi atatayamam kama tulivyoeleza katika hili darasa. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, kwa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda na akitupa afya iliyokuwa nzuri, tutakuja kuelezana insha Allahu katika vipindi vijavyo. Kwa haya machache ninasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana wanapokimu sala, basi maamuma akiwepo msikitini asisimame. Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele.